Ni katika utekelezaji wa maelekezo ya Afande IGP Camillus Wambura kwa jeshi la polisi nchini kufanyika kwa mazoezi ya utayari. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro likiendesha zoezi hilo katika awamu tofauti kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Awamu ya kwanza ilianza ikijumuisha askari wa mkoa na vikosi mbalimbali vikijinoa kwa mazoezi hayo. Katika viwanja vya kikosi cha kutuliza ghasia ambapo mazoezi haya yanafanyika kwa mkoa wa Morogoro, wakufunzi wanafundisha kwa morali huku wakizingatia ratiba. Siku ya kwanza ya wiki ya kwanza ilianza kwa ufunguzi wa mafunzo hayo yakifunguliwa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Fortunatus Muslim.
Tayari, sawa. Go, pade. Tulia.
Kamanda Muslim alisisitiza umuhimu wa kufanya mazoezi kwa kujumuika pamoja. Mbali na kukumbusha nidhamu ya uaskari, pia mazoezi hayo yanaleta upendo baina yao.
Mpaka tutakapokuwa tumemaliza, mtaona mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Yatakuwa makubwa sana kiutendaji, yatakuwa makubwa sana kifikra, lakini hata fiziki itakuwa nzuri. Hata mkirudi nyumbani, mambo safi. Wazi? Wazi? Au sio staff? Staff anakubali hii. Kwa hiyo tusifanye mzaha hapa. Tunatengeneza kila kitu, tunatengeneza kila idara. Kwa hiyo ni marekebisho na maboresho makubwa sana ambayo yanatokana na haya mafunzo.
Mazoezi yalianza kwa kukimbia mchaka mchaka maeneo mbalimbali kutokana na maelekezo ya wakufunzi na kisha kufanyika vipindi kwa maelekezo ya ratiba ya siku hiyo. Masomo ya nadharia na vitendo yalifundishwa ikiwemo somo la kufolenisha na kuamrisha askari. Vitendo hivi hufanyika karibu siku zote kabla ya kuanza somo la siku husika. Masomo mengine ya vitendo ni pamoja na umiliki na udhibiti wa silaha, mafunzo ya silaha yani weapon training, ufahamu na utambuzi wa mabomu na milipuko, mazoezi ya kutuliza ghasia, mbinu za ulengaji shabaha, kikundi kidogo cha mapigano SUT, kutanzua uvamizi wa gari yani vehicle assault, mapigano ya section yani section battle drill, mapigano ya ndani ya jengo CQB, kuhami na kukomboa kituo na pivot drill. Aidha, kulikuwa na masomo ya nadharia kama vile somo la nidhamu, lugha za alama, usomaji wa ramani, sheria na miongozo ndani ya jeshi la polisi, saikolojia na afya ya jamii. Kwa kila mwisho wa mafunzo kwa awamu husika hufanyika sherehe ndogo yani passing out, na kundi kutawanyika kuendelea na majukumu mengine ili kupisha awamu nyingine.